الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملع الوجود بأجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يراك محمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukuhusieni pamoja nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maashara sada, leo tupo katika mwaka mpya 1445 wa Kiislamu, na huu ni time na nyakati. Lau saalna minna ahadan sualan ayu shay'in aghla indana fi hadhihi alhaya, kama tutaulizana miongoni mwetu sisi ni kitu gani ni muhimu mno, ni very expensive, hakuna mbadala yake, basi jibu lake hakuna kitu muhimu kama faragha, kama zamani, kama wakati, kama time. Jambo hili ni umuhimu sana, na leo tutaigusa kidogo historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tuone atakapokuwa amehama Madina, na tuone tarehe hii hasa ya Kiislamu ilianza lini na pengine ina manufaa gani. Bila shaka mtume wetu anaitwa Muhammad ibn Abdullah, japokuwa mwenyewe ana majina mengi. Alimwambia sahaba yake mmoja, inna liya asma'an ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib. Mimi ni Muhammad mhimidiwa mshukuriwa, na mimi ni Ahmad kai yuhmadullahu kathira, anayemsifu Mungu sana. Wa ana Mahi yamhu Allahu khataya biya, na mimi ni kifutio cha madhambi pia. Lakini mimi ni Hashir yuhsharu nas yawma alqiyamati ala qadami, mimi ni ufufuo. Wa ana Aqib la nabiyya ba'di. Yote haya ni majina yake yeye Muhammad ibn Abdullah. Baba yake anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib, mama yake anaitwa Aminatu bintu Wahab. Kipindi baba yake anamuoa mama yake Mtume Ummu Amina, Laqad asha maha ayaman, waliishi masiku machache tu baada ya kuoa. Kisha yeye Abdallah akaenda Syria kwa ajili ya biashara, akaukata mwezi kule Syria. Baada ya kuukata mwezi, Mama Amina akahisi yeye ni hamila, endaha hubla, anajihisi ni mjamzito. Ni tumuh, ni fikra, ni malengo ya kila mwanamke, furaha kwamba mume wangu nikimueleza hali hii atafurahika sana, bila shaka atanishika shika tumbo langu, tutakaa tukizungumza ya hapa na pale. Akasikia msafara wa Makureishi umerudi, wa hiya hamila, naye tayari ni mjamzito. Akauliza, fa aina zauji, na mimi mume wangu Abdallah yuko wapi nimueleze? Akaambiwa wakati tunarudi tulivyofika Madina, pale pale alishikwa na maradhi, kisha pale pale akaiaga dunia na tushamzika Madina. Akaumia sana mama yake Mtume, akailea mimba yake mwenyewe. Kipindi hicho anakufa, walam yatruku lahu shay'an min almal, hakumwachia Mtume chochote kabisa. Wa kana umruhu 18 sana, na alikuwa ni kijana wa miaka 18 tu, bado alikuwa mbichi, kaondoka katika ulimwengu. Kisha baadaye akamzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumzaa, falamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam, ilipofikia umri wake Mtume 6 sanawati, miaka 6, mamake akamwambia twende Madina kwa ajili ya kulitembelea kaburi la baba yako, lakini pia kuna wajomba zako nikakutambulishe kule. Wakaondoka. Walivyofika wakazuru kaburi, wakaona wajomba, wakachukua safari ya kutoka Madina kurudi Maka. Falamma qurba min Abwa, walivyofikia kijiji kinaitwa Abwa, wa hiya qaryatun baina Makkata wal Madina, na kijiji hiki ni kati ya nchi ya Maka na Madina. Mama Amina akashikwa na ugonjwa, ugonjwa ukachukua serious, pale pale naye akaondoka katika mgongo wa ulimwengu akafa. Hapo Mtume yupo chini wa umri wa miaka 6. Mapema anauonja uyatima, anamuona mama yake anaondoka. Pembeni alikuwepo Ummu Aiman, mtumishi wa babake Abdallah. Mtume akamkamata Ummu Aiman akaambia, anti ummi ba'da ummi, naomba wewe uwe mama yangu baada ya mimi kumkosa mama, sina mama tena. Ikabidi alelewe na babu yake akiitwa Mzee Abdul Muttalib. Baada an kafalahu sanatain, alipomlea miaka 2 tu, mata jadduhu, hapo babu yake pia akaondoka katika ulimwengu. Kwa hiyo Mtume akawa yantakil min yadin ila yadin ukhra, anatoka mkono wa huyu analelewa na mkono wa yule. Mara nyingi Waislamu wanahisi watu wanaofaa kupatwa na mitihani pengine ni makafiri, kwa sababu wanakula riziki ya Mwenyezi Mungu na hawamuabudu. La, si hivyo, bali Muislamu, bali muumini ana haki ya kupata mitihani na mitihani yake itakuwa mikubwa zaidi. Idha habba Allahu abdan fabtalahu, Mwenyezi Mungu ukiona kisha kupenda anakupa kidogo majaribio, anakupa mitihani, na wewe usihuzunike. Faman radhiya falahu ridha, ukiridhika kwamba Mwenyezi Mungu haya ndio kanikadiria, hakuna wake isipokuwa ndio mimi, unapata radhi za Mwenyezi Mungu, na hakuna jambo kubwa kama radhi za Mwenyezi Mungu. Huingii peponi mpaka uambiwe radhi Allahu anka wa hal anta radhin anhu. Mungu kisha kuridhia na wewe umemridhia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikupenda anakupa mitihani. Waman sukhita falahu sukhut, atakayepatwa na mitihani na mabalaa, akinuna akikasirika, ajue ana kasiriko la Mwenyezi Mungu. Bali Mtume asema shaddul bala'u minan nas nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal, kama kala Rasulullah. Wenye mitihani mikubwa katika watu mitume, so imani zao ni kubwa sana.
Kisha wale wanaojifananiza na mitume, kisha inakuja mfano wake na mfano wake. Na hapa fanya bahthi, fanya tafiti, utakuta asiokuwa na hili na lile, hakuna anayebakia salama salimini. Kwa hiyo yeye kipenzi cha Allah, umri mdogo anafiliwa maskini na mama yake, hamjui babake, analelewa na babu yake, babu yake naye anaondoka katika mgongo wa ardhi. Ikabidi alelewe na ammi yake anaitwa Abu Talib, wa kana faqira. Alelewe na ammi yake mmoja anaitwa Abu Talib. Sifa yake kubwa alikuwa katika wale mafukara wa nchi ya Maka, huyu namba moja. Kathirul iyal wa qalilul mal, alikuwa na watoto wengi lakini mchache wa mali. Wakana yuhibbuhu akthara min hubbihi liauladi, lakini akampenda zaidi mtume kuliko anavyopenda watoto wake. Hapo mtume mapema, kana ra'yuhu alghanam li ahli Makka, akawa mchunga mbuzi, anafanya vibarua na udogo kama huu. Falamma balagha umruhu sallallahu alayhi wasallam, hivyo fikiria umri wa miaka 9 mtume, ami yake akamwambia, sisi ni maskini katika hii nchi hii ya Maka, tutafanya nini sisi katika maisha? We born to suffer, tumezaliwa tuhangaike, japo ni mdogo, hebu twende katika nchi ya Syria kufanya biashara. Liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif, misafara ya Makuraishi kusikusi na kaskasi, kusini mwa Maka nchi ya Saba na nchi ya Syria au Suria kwa leo, nchi ya Sham, huwa wanafanya sana biashara Waarabu. Akambeba mtume wakaenda safari. Falamma qurba min Busra raahu rahib ismuhu Bahira. Katika kwenda Syria kutoka Maka kuna mji unaitwa Basra, na huu ni mji wa kielimu huu. Wakamwona mwanachuoni mmoja wa Kinasara. Yule mwanachuoni akamsogelea Abu Talib, akamsogelea mbele, akamwambia ibnu an'im sabaha au mun'im sabaha, baada ya maamkuzi yetu ya kileo ni kuulize, ibnu man hadha, huyu mtoto mdogo wa miaka 9 anayekwenda kufanya biashara, haendi soma na wenziwe, ibnu man hadha, huyu mtoto wa nani? Abu Talib akaogopa akasema, hadha ibni, huyu ni mwanangu. Akaambia, kadhabta, unasema uongo, unanidanganya, niambie ukweli, tell me the truth. Ibnu man hadha, la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatim, hawezekani mtoto huyu mpaka leo mzazi wake halisi awe hai, huyu lazima atakuwa ni yatima. Ibnu man hadha, huyu mtoto wa nani huyu? Akasema ibnu akhi, ni kweli ni mtoto wa ndugu yangu. Kwani kuna matatizo? Ambia la, hakuna matatizo. Sayakunu akhirul anbiya, huyu atakuwa wa mwisho wa mitume. Nimemwona anazo alama ambazo zimetajwa katika vitabu vyetu, mashehe wetu wa Kiyahudi, mashehe wetu wa Kinasara, wakiziona hizi sifa watagundua, watamua, khaufan min aduwin yatarakabuhu. Kwa hiyo nakusihi mzee, mrudishe huyu mtoto mapema, usiendelee na safari naye. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaulizwa na Bahira, ishtara fi manamika ya Muhammad, ukilala usiku unaona nini au unaota nini? Mtume akamwambia, mimi bwana, usiku nikilala, hapo ana miaka 9 hapo, nitakachokiota usiku wallahi kesho kinakuwa mubasharatan live, hakizidi wala hakipungui. Shay'an anakihakikisha kitu, yatataqadha fi yaqdhati, yatahaqqaqa fi yaqdhatihi, anakihakikisha akiamka, yani ndoto zake kwa kifupi ni za kweli. Bahira akasema, astakhalifuka billata wal Uzza, kwa nini nisikuapie kwa Mungu Lata na Uzza? Ni wewe, katika alama zako ni hizi. Mtume akasema, la takhalifuni billati wal Uzza, Sipendi uniapie kwa sanamu Lata na Uzza. Hakuna kitu ninakichukia mimi ala wajhi al-ardh, katika uso wa dunia, kama sanamu linaitwa Lata na Uzza. Sina mapenzi navyo. Mwenyezi Mungu amenijalia na vichukia vitu hivi. Ana miaka 9 tu. Bahira akatingisha kichwa asema, na mimi nimeapia tu nikusikie utasema nini, kwa sababu miongoni mwa alama zake mtoto huyu atachukia masanamu na baadaye ataambiwa wahjur fahjur. Basi kupitia kitendo hichi akamrudisha katika safari hii. Baada ya kurudi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa, hali ya kimaskini inaendelea. Falamma balagha umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sana, ulipofika umri wa miaka 25 akafanya hijra nyingine ya maisha, akaenda kwa mara ya pili kwenda kule nchi ya Syria. Lakini mara hii alienda kutafuta kazi. Mtume wa Allah alisikia kuna sajida, kuna bibi mmoja ismuha Khadijatu binti Khuwailidi, Khadijatul Kubra. Yuko bibi mmoja dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Yuko bibi ana makampuni masnaat, ni mtukufu, ana heshima na anatoa ajira. Mtume akamsogelea kutaka ajira. Wakati anapeleka CV zake, bibi yule kabla ya kupewa CV, laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Kisha sikia mapema huyu bwana ni mkweli, kisha muaminiwa, na ama tabia zake ni nzuri. Na mabosi wengi wanatafuta mtu mwenye sifa hizi, uaminifu na ukweli, uaminifu na ukweli. Akamwambia haina haja hata ulete CV Muhammad, ushapata kazi, wewe nenda. Akamtuma na mtumishi wake anaitwa Maisara, akaambia wewe kama toolbox Maisara, nimepewa sifa nyingi, lakini kueleza si kana kwamba kuona. Mimi nataka umchunguze kila anachokisema, anachokifanya. Fabaa kwanza, fadhahaba au fasara, wakaondoka. Fabaa wabetaa warajaan birihin adhim. Walivyokwenda katika biashara ile, wakanunua mali mpya, wakauza na wakarudi katika nchi ya Maka. Wakati wanarudi mpaka nchi ya Maka, akaambiwa Mtume, subiri kidogo. Maisara akaingizwa ndani na Sayyida Khadija, ambia hadithni, hebu nielezee full information, vipi kuhusiana na huyu bwana? Maisara anasema, ukitaka ufanikiwe Khadija, ukitaka usifirisike, huyu mtu usimwache. La usaddiqu ainaya, mambo niloona njiani hata siamini. Kwanza kabisa mtu gani huyu? Kana tasghirul ghamam, kila tunapotembea jua likiwa kali, idhi shamsu talia, kwake kuna kivuli, anakuwa na miamvuli kutoka mbinguni, mawingu yanamfunika. Ni mtu mushirifu sana, sijawahi kuona huyu. Lakini jambo la pili, sehemu yake ya biashara, watu wengi walimiminika mno na kuacha biashara nyingine kwa wingi wa lugha zake tamu, lugha zake za adabu, ama ni hodari na anajua nini anachokifanya, anajua kusimama pozisheni yake bila kuhimizwa. Lakini pia jambo jingine, sijamuona kuzuia watu wasiende kwenye biashara nyingine waje kwake, bali akiulizwa mali asema hapa iko nzuri na kwa jirani iko nzuri zaidi. Mtu wa pekee huyu. Lakini kubwa zaidi, hatujamuona kuwapia jina la Allah kwa kuuza biashara zake, na hii imekataliwa hii. Wallahi ni kweli hatujamuona. Sawa, mmepata chochote, ambia zaidi kuliko ambacho hatujai kupata. Akaambia Maisara, usinichanganye, hebu mwambie aingie huyo bwana. Mtume kishaambiwa ingia, bado anagonga mlango. Adkhul yastadhin, naweza kupita? Akapita mpaka pale ndani. Wakati anaingia pale kwa Saida Khadija, akawa kati ya yeye na Saida Khadija bighair tarjuman, wajhan bi wajhi, face to face. Unajua almalu walbanuna zina, pesa ni pambo, pesa inachanganya. Cha mwanzo Kachukua lile kapu la pesa kalimwaga lote mbele ya Mtume Muhammad, amuone atafanya nini. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu kuona mali imemwagwa, naye anatizama pembeni, wala hakughurika na mali. Hapa aliteseka sana Sayyida Khadija. Huu ndo wakati mwafaka wa mgao huu. Wanaume wengine hata hazijamwagwa wanachungulia, nione utanipa ngapi. Hii kazi haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu, ungeenda mwenyewe ungeona utanipa ngapi hapo. Lakini Mtume kaonesha kinaya ya hali ya juu, kaonesha kutosheka. Ndo maana na sisi akatuhimiza alqinaa kanzun la yafna, kutosheka ni utajiri usiokwisha. Alaikum bilqanaa, jilazimisheni na kutosheka. Ya la asaf, mara nyingine unamkuta mtu ni mwanachuoni lakini hatosheki, hatosheki sawal, anaomba kama nini. Shekhe wako we ni nani? Mwalimu wako we ni nani? Kiigizo chako kama we ni nani kama si Mtume Muhammad? Kama ni huyo basi tosheka basi. Na heshima ya muumini ni kujizuilia na vya watu. Khadija akaona huyu wala hata hanibabaiki. Baada ya kitendo hicho, Sayyida Khadija akatoa chochote kitu akampa Bwana Mtume Muhammad mkononi mwake. Baada ya kumpa mkononi mwake, akawa amekamata akaingiza mfukoni hata bila ya kuhesabu. Ambia shufu awalan, angalia umepewa pene ngapi? Ambia la, ala jalastu fi baiti, hichi ulichonipa ndio chenyewe bwana. Ningekaa nyumbani na baba na mama, hata kama umenipa 10 ningeipata. Wewe una experience ya biashara, siku nyingine ukihitaji kutuma mtu nipo, kwa heri naondoka. Mama moyo wake ukaungua, akaona huyu ni mtu, akamtaka sana Mtume. Lakini huyu mama kaolewa mara mbili na kazaa mara mbili. Aliolewa kwa kina Abu Hala na kafiliwa ni mjane, na wanaume wengi wamemfanyia murawida, kila mtu anamtaka Khadija, Khadija. Lakini Sayyida Khadija akawa anajua inna dirhama wa dananira fi kulli amakina ay mawatina kullaha tuksi rajul mahabatan wa jamala. Fedha sehemu yoyote zinamvika mtu uzuri, kuogopewa. Akajua hawa hawana lolote, hawa wanataka mali na mali ni kivuli, siku ikiondoka watakuwa hawanitaki, kila mmoja nitakutunza, nitakupenda. Akawa anakataa abadan abadan. Lakini safari hii akaona huyu ndo ninayemtaka, lakini mbona hanitolei tamaa? Yeye akamtuma shoga yake mmoja anaitwa Nafisa, akaambia kwa thamani yoyote naomba uende ukanialikie Muhammad, mwambie mimi namhitaji kwa ajili ya ndoa. Kwake yeye mimi nimekufa nimeoza, ni mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kweli Sayyida Maisara akaja kwa Mtume, ambie ya Muhammad, ala tatazawaj, we vipi, huna mpango wa kuoa? Ambia nitamuoa nani? Mzee wangu Abu Talib maisha yake mabaya, mimi mwenyewe sina maisha. Mtume anajua kila kitu, position yake, wa'ti dhi kulli haqqin haqqa. Sijafikia muda wa kuoa, sina uwezo bado, nitamuoa nani mimi? Akaambia je, mfano akatokea mtu ana mali zake ataka tu umstiri, haya mambo yanaanza mbali. Ambia nitakubali, hiyo ni fursa. Alfursatu la tataqarra, opportunity never come twice, bahati haijirudii, utaachaje bahati? Akaambia basi Sayyida Khadija, Muhammad anakuhitaji leo kwa ajili ya ndoa. Ndugu zangu Waislamu, tutaona kwa kifupi dakika mbili hutuba ya pili nini kitakachoendelea, tuipate kalenda ya hijra. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa hii ya pili kukuhusieni nami kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah. Nimeisoma sura hii katika Suratu Taghabun, niloisoma ina mnasaba gani na hutuba yetu? Kwa sababu muarikhina wanasema aya hii ilishuka kile kipindi watu wanatoka Maka kwenda Madina, ikaja aya hii. Yalitokea mambo mengi ndani yake. Kifupi, Mtume mwaka wa 11 baada ya kurudi Isra wal Mi'raj, Mtume mwaka wa 10 alipata mashaka mengi makubwa mno. Msiba wa mwanzo aliondokewa na kipenzi chake, anisa wake, jalisa wake, Sayyida Khadija. Mtume ana wake annisau allati dakhala alaihinna ar-rasul 11 mraa la khilafa inda al-ulama. Wanawake ambao Mtume ashawahi kuvua nguo kwa ajili yao au kaingia ndani kwa ajili yao ni wanawake 11, na hili halina ikhtilafu kwa ulama. Situn min Quraishin wa arba'u arabiyatun wa wahidatun min Bani Israil, sibtu Harun, Safia binti Huyayya alaiha salam au radhiyallahu ta'ala anha. Wake sita walikuwa Makuraishi wenzie, wanne Waarabu tu na mmoja kutoka katika Akbati Masri. Huyu alikuwa mjukuu wa Saina Harun. Lakini katika wake zake hawa wote, mke ambaye alimpenda mno kuliko wote ni Sayyida Khadija, na alisema bimili famihi, kwa mdomo mpana, akasema ma abdalani Allahu khairan minha amanat bi yawma kafara bi nas au yawma kafara bi an-nas wa atatni malaha yawma haramani an-nas wa atatni Allahu waladan minha. Mwenyezi Mungu hakuwahi kunipa mwanamke mwema na mbora kama Sayyida Khadijatul Kubra. Aliniamini watu wamenikufuru bwana, amenipa chenchi zake watu wameninyima bwana, kaweka mali yake mikononi mwake. Allah sema wajadaka ailan fa aghna. Sisi tumekuta si maskini tukakutajirisha kwa Khadija pale bwana. Na Mwenyezi Mungu akanipa watoto, watoto wote sita kapata kwa huyu mmoja tu, Ibrahim kapata kwa milkul yamini yake, ni mkewe hasa. Na ndio maana alivyokufa alisikitika Mtume, akamwambia ala tatazawaj, tukufanyie mpango. Maswahaba anamwambia fihi au fina banatul muluk, mabinti wa kifalme wako. Alisema man mithlu Khadijatan kanat rabbatal bait wa ummal iyal, atakayekuja kuvaa viatu vyake Khadija vikamfiti nani? Yuko wapi? Yuko wapi? Hakuna. Ndio maana aliambiwa na Jibril, araka hazina, unahuzunika nini? Ambia anamsikitikia Khadijatul Kubra kisha kufa. Akaambia la tahzan ala Khadija inna Khadijata fil janna fi baitin la sakhaba fihi wala nasab baitun min qasab. Hizi sifa za Khadijatul Kubra. Usihuzunike juu ya Khadija. Khadija yupo katika pepo, yupo katika kasri, katika jumba kubwa. Khadija peke yake amepewa nyumba ili katika wakeze Mtume, yeye ana nyumba peponi akaishi pamoja na Mtume Muhammad. Sasa huu mwaka wa 10 kuelekea 11 alikufa. Alivyokufa baada ya siku mbili tatu, wengine asema miezi miwili mitatu, akafiliwa na ammi yake, alikuwa ni msaada mkubwa, mzee Abu Talib. Akaenda kutafuta sapota ya kidawa Taifu, hawakumkubalia, wakampiga. Akawa Mtume amepatwa na mashaka ya kila sampuli. Hapo akapelekwa Isra. Alivyorudi Isra, akaanza safari ya kwenda Madina. Pale Madina karenda hiyo sasa, alipokewa na kina Ayyub al-Ansar na sahaba Muhajirina. Kila mmoja aliuliza, leo Mtume anafika hapa Madina, huyu atakuwa ni mgeni wa nani? Kwa sababu Mtume ni mgeni. Kwa hiyo alipofika pale, kila mmoja akawa ana introduce nyumba yake, ya Rasulullah, wallahi law nazalta fi baiti inna fi baiti kadha fi baiti ardhi ya suminti ya Rasulullah, wafalme wangu wafalme wote walikuwa wakishuka katika nyumba yangu, nyumba yangu ina kadha kadha, njoo kwangu ya Rasulullah. Hapo anaongozana na Sina Abu Bakar. Basi ile njoo kwangu haikuwa hivi hivi tu, kila mmoja akawa anashika ile zimamu, ile kamba ya mnyama, Njoo kwangu. Ikawa fujo. Mtume akamwambia la la la, da'u nakata fa innaha ma'mura, fa innaha ma'mura, mwacheni ngamia msimshike shike. Huyu kaamrishwa na Mwenyezi Mungu, pale atakaposhuka ndo mwenye ngamia atakaposhuka. Watu wakawa wanamsindikiza ngamia, wenye mashairi wanatoa, wenye kuimba wanaimba, ule ujaji wa Mtume katika nchi ya Madina. Mpaka mtu mmoja anaitwa Habru min Bani Israila, Abdallah bin Salam, akamwambia Madina leo kuna tukio mwanangu. Ambia mwanae, huyu mwanachuoni wa Kiyahudi na masali nataka nikamuulize huyo bwana. Akiwa ni mtume atajibu, lakini akiwa ni mutakawil anadai tu hawezi. Laqad utitu jadala, mimi ni mshairi, mimi nina fasaha. Alivyokuja akakutana uso wake na mtume, watu wamemsonga mtume, kumuona mtume ule uso wake na ile nuru, masali yake yote Abdallah bin Salam yakapotea. Ambia mwanaye, yallah tuondoke zetu. Akaambia haya bina, vipi tena? Ya abataya limadha lam tasal, mbona hujauliza? Umesema unakuja kuuliza. Asema wallahi inna hadha laysa biwajhi alkadhab, huu si uso wa mtu mwongo, na mimi nishamwamini Abdallah bin Salam. Lakini mwisho mtume akaja kushuka katika nyumba ya Khalid ibn Zaid au Zaid bin Khalid Aba Ayyub al-Ansar. Watu wote wakamkosa, akampokea yeye. Ile furaha aloipata, wanasema wanachuoni, alijihisi yahmilu baina jambai zimamu dunia au kunuza dunia kullaha, alihisi dunia nzima kapewa yeye furaha yake. Hata wakati anampeleka nyumbani mtume nyumbani kwake, wanasema yakadu yatilu farhan, alikuwa anakaribia kuruka kwa furaha, sema hana mabawa, na uso wake ulikuwa ukionekana kalqita alqamar. Hapa sasa mtume alivyoondoka katika ulimwengu, hijiria mwaka wa 17, alikuja Umar ibn al-Khattab akiwa amira al-mu'minin au khalifati Rasulillah, analetewa barua kutoka Syria, kutoka wapi, katika dora mbalimbali zikiwa zina tarehe Safar, Muharram, sijui nini. Sasa wao hawakuwa na tarehe Waislamu, kwa hiyo zikawa zinamchanganya, hii ni safari ipi? Wakaona Waislamu wana umuhimu wa kutengeza mwaka mpya wao au wa kutengeneza kalenda yao. Hapo wakaanza kujadili, sasa tuitengeze tokea siku aliozaliwa mtume miladia. Wakasema tunajua kazaliwa tarehe ngapi, hili lina ikhtilaf. Wa qaulu rajihi Rabiul Awwal, kauli ya wengi ndio huo mwezi 7, na wenyewe pia una ikhtilaf. Asema hapa bado haitokuwa vizuri, basi tuitengezeni tokea mwezi wa Safar mwisho mwisho alivyokufa. Asema itakuwa ni kama kukumbushia huzuni, itakuwa kila ukiingia mwaka mpya sasa tutakuwa tunakumbuka mwaka alokufa mtume, tutakuwa tunalia. Basi wakakubaliana tuanzie hijra tokea kuhama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo ikatengenezwa kalenda, na kalenda ina umuhimu kwa sababu ingekuwa si kalenda tusingezijua siku za Ramadhani. Ingekuwa si kalenda mwanamke alioachwa akae arba'ata ashhurin wa ashra, miezi 10, miezi 4 na siku 10, tusingejua kama ni kalenda. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, challenge ninaokupa tukitoka wote hapa msikitini, umuhimu wa kuifuatilia kalenda ya Kiislamu, mimi na wewe kila mmoja aijue tarehe yake ya kuzaliwa ya Kiislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutupamba na sunna na mwendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب وعلى جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداء.